Dozen Selection.
Ladies and gentlemen, welcome to Get to Know. Hii hapa inafahamika kama Dozen Selection. Unajua kwa nini na smile? Kwa sababu sasa hivi watu wana bora ni enjoy. Kwi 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 kwi. Maisha mafupi sijui nini. Anyways, najua kama nimeanza hivi utakuwa umeshaelewa ni nini ambacho nataka kupigia story. Mimi nafahamika kama Danzo. Behind the camera leo yuko mtu tofauti sana. Mchizi kichizi ndo anashoot. Anyways, sababu ya kwa nini nimeanza na ngoma ya Bora ni Enjoy kuimba kama hivi, unajua baada ya Jux kumshirikisha Diamond Platnumz kwenye ngoma ya Ni Enjoy, kumekuwa kuna stories nyingi sana zinasambaa kwenye mitandao ya kijamii, like everybody is talking about that song sasa hivi. Why so? Kwa sababu inaonekana kama kuna jinsi ilikopiwa kutoka kwenye ngoma ya nini wa Bora ni Enjoy kweli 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 kweli. Alafu anasemaje ile who is your guy? So kila mtu amekuwa anasema ya kwake, though kwa upande wa Diamond pamoja na Jux, wao wameendelea tu kuipromote ngoma as usual, lakini stories zilianza kusambaa kutoka kwa watu tofauti tofauti pia. Na leo pia kutoka kwenye page ya King Ali Kiba ambaye pia naye ameachia amapiano bwana, mtu mke wa mtu tu, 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 mwaka huu amapiano zitatua kwa kweli. Kwa hiyo Alikiba alisema kwamba kukopi ama kuiga melody is okay, lakini ku plagiarism hairuhusiwi. Sasa kuna watu wengi walikuwa wanajiuliza what's the real meaning ya plagiarism. Unajua ukienda kwa washikaji zetu sisi ambao tumeenda shule ya kusomea uandishi wa habari bwana, tunafahamu kwamba plagiarism ni kile kitendo cha kuchukua kazi ya mtu na kuipublish kama kazi yako. Yani naweza nikachukua kazi ya mtu kama ilivyo alafu naipublish saying kwamba ni ya kwangu. Sasa hapo kulikuwa kuna vitu viwili. Plagiarism, je, alikuwa Alikiba anaiongelea plagiarism ambayo MB Dogg this time analalamika kuhusiana na Wasafi kudaiwa kuwa wanachukua kazi zake, ama plagiarism alikuwa anamaanisha ni hii ambayo inatajwa kwamba Diamond na Jux wamekopi ngoma kutoka kwa Asake. It doesn't, watu walikuwa bado wana maswali mengi. So Jux ameendelea kupromote ngoma yake kama kawaida, and dakika chache zilizopita ameposti pia promotion ya ngoma yake, na hii ndio sababu inanifanya mimi nataka kupiga story na wewe hapa. Ameposti ngoma yake ile pale, lakini pia akaiandikia caption kwamba sasa hivi ngoma ina trend, sasa hivi ngoma imeitika, watu wanaiongelea kila kona, kila chocho. And then Diamond Platnumz, by the way, ambaye ameshirikishwa kwenye hiyo track, akaja pale chini akadondosha caption ambayo ilikuwa kama, I mean comment ilikuwa kama inaenda kujibu kile ambacho Alikiba alikitoa. Diamond amesema niko angani to Toronto, Canada. Nasikia huko duniani kila nyumba, club, chochoro na kona za mitandao gumzo ni enjoy. Haya mengine niachie mimi. Sikiliza, ukisikia mtoto anapiga kelele ujue bakola imemuingia. Maana wakifanya wengine utasikia magenius, wana akili, wamesample. Tukifanya sie tumekopi. Ungekuwa unaumizwa, anasema wangekuwa wanaumiza vichwa kweli, wangeimba mangaka sijui ni nini, lizombe au ligulunjumu. Umeona bwana, ngoja. Afu akaendelea pia kusema ngoma za na ngoma nyingine za muziki wetu, mbona wanaendelea kudandia mapiano tena za kuandikiwa nye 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 fyu. So hiyo hapo ndio ilikuwa comment ya Diamond Platnumz. I love this, by the way. Ndio ilikuwa comment ya Diamond Platnumz kwenye post ya Jux. So it looks like Alikiba na Diamond wanaendelea kutupiana vidongo, lakini at the same time Harmonize anaonekana kama yeye ana noma tu, it's cool watu waendelee kufanya muziki, though yeye anaonekana yuko tofauti kidogo na wao, kwa sababu this time yeye kama yuko too busy kupromote sound nyingine tofauti na mapiano. Ukiacha kwamba I'm Single ilikuwa mapiano, lakini pia ameleta Zanzibar, kind of different sound, lakini pia ametease ngoma nyingine na Bia ambayo is a different sound. Pia ametease ngoma nyingine ambayo amesema itatoka mwezi ujao, so it's a very different sound ambazo anataka kutuletea. So ni kama Harmonize amechokana na mapiano ama whatever. Tutaendelea kupeana ma information. Hizi vurugano zinazotupwa kati ya wasanii, I mean kati ya Alikiba na Diamond na mashabiki wa Alikiba na Diamond zimechangamsha game, lakini kama zitakuwa zipi wasanii wengine I guess, lakini wasanii wengine pia wanatakiwa kutumia nafasi hii pia kuonyesha kwamba they can still be there wakati hawa jamaa wawili wakiendelea kubattle, you understand? So Kwa upande wako wewe, ngoma gani imeitika? Mke wa mtu tu, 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 sumu. Ai, kuna jambo la mtu tu, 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 kambali. Ama tunaendaje? Bora ni enjoy. Kiri, ki, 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 ki. Niachie comment yako hapo. Mimi nafahamika kama Danzo, so make sure una subscribe YouTube channel yetu ya Dozen Selection ili kuendelea kupata more information. Surprisingly leo videographer wangu bwana anafahamika kama Mchizi Kichizi. Tunatokea Samo Tower, floor number 2. This is how we do.
Dozen Selection.